Bwana Yesu asifiwe sana, mtakatifu wa Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Karibu tujifunze somo zuri sana linalohusu dhambi. Dhambi ya kuvaa pete, hereni, cheni, shanga, vikuku, rozari. Haleluya! Maana tunafundishwa siku zote, acheni dhambi, acheni dhambi, acheni dhambi, ila dhambi huwa hazitajwi. Sasa mimi leo nakufundisha dhambi ya kuvaa pete, pete za aina zote, pete za ndoa, pete za uchumba, pete sijui za bahati, pete sijui za nini, zote ni dhambi, na tutakwenda kusoma kwenye neno la Mungu. Tuombe. Bwana Yesu, asante, ninakushukuru kwa neema yako na kwa upendo wako. Asante kwa neno lako hili la uzima Baba ulioliachilia kwetu, ili tusiangamie, bali tuwe na uzima, tupate kuwa na uhalali wa kuingia katika mji wako mtakatifu wa Yerusalemu. Kwa maana umesema, iweni watakatifu kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Asante Bwana Yesu kwa kutujulisha neema hii. Baba, ninaomba ukamwongoze mtakatifu wako huyu anayeyasikia maneno haya ya uzima. E Mungu wa mbingu na nchi, kubadilika na kuiondoa miungu migeni yote iliyoko kwake, naye apate uhalali wa kuingia kwenye ufalme wako mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Tunakwenda kujifunza dhambi ya kuvaa pete, hereni, cheni, shanga, rozari, vikuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vitu ukivivaa mwilini mwako ni dhambi. Sasa kama hujawahi kuhubiliwa kujua dhambi hii, basi leo ujue kabisa kwamba iko dhambi ya kuvaa pete, pete za ndoa, kuvaa hereni, kuvaa cheni, kuvaa shanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona chanzo cha hivi vitu vilikuwa ni taifa la Misri. Taifa la Misri walikuwa wakimwabudu Mungu Baali, na huyu Mungu Baali ili aabudiwe, lazima hawa watu wavae haya mapambo, ikiwemo pete, cheni, bangili na hivyo vitu kadha wa kadha, kwa sababu ya yule Mungu aliyekuwa akimwabudu kule Babeli. Hivyo wana wa Israeli walipokaa utumwani, wakachukua hizo tabia na wao wakawa wanaziishi, lakini Mungu aliwakataza sana, na wao walikuwa hawakuweza kuziacha. Sasa pete, hereni, cheni, hivi vitu vyote vinavyotengenezwa kwa vito au kwa vito hivi vinavyotengenezwa kwa madini ya dhahabu, madini ya fedha, vinavyovaliwa kwenye mwili, Mungu alivikataza kwa neno lake. Haleluya! Tukianza kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 35, tunamuona huyu Yakobo anatakiwa atoke aende Beteli kwenda kumjengea Mungu madhabahu huko, lakini kipindi anataka kwenda kumjengea Mungu madhabahu, anajua kuna kosa ambalo wamelifanya. Anajua kabisa Mungu aliwakataza kuhusiana na hii miungu migeni. Sasa nataka nikuonyeshe hii miungu migeni, na inatajwa miungu migeni. Fungua kile kitabu cha Mwanzo uone ni miungu migeni inatajwa hapa. Mwanzo sura ile ya 35, tutaanza kusoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Kama ulikuwa hujui kwamba hereni, cheni, bangili, pete ni miungu migeni, basi utaelewa leo katika somo hili. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Beteli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu. Unaona, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu. Tatu, tuondoke tupande kwenda Beteli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko.
Yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao nne, nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Unaona, Yakobo anaondoka, anaiambia familia yake waondoe miungu migeni. Wakaondoa miungu migeni iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao. Haleluya! Kwenye Biblia hereni zinaitwa pete. Chochote cha duara kilikuwa kinaitwa pete. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati ule Babeli kule walikuwa wanatoboa pua, wanavesha pete. Sasa hivi tunaita vipini, lakini ilikuwa inaitwa pete. Hivyo vyote vilikuwa vikifanyika kule Babeli kwa kuiandama miungu yao ya Baali, ambayo hii miungu ilikuwa lazima iazimishwe kwa kuvaa hivi vitu mwilini. Sasa unamwona Yakobo anawaambia tutoke twende Beteli, lakini anawaambia ili twende Beteli tukamjengee Mungu madhabahu, lazima muondoe miungu migeni. Hii miungu migeni inamchukiza Mungu, ni machukizo mbele za Bwana. Alipowaambia wana wa Israeli, wakaondoa miungu migeni iliyoko mikononi mwao. Mikononi mwao kulikuwa kuna pete, kulikuwa kuna bangili, kulikuwa na vitu kadha wa kadha walikuwa wanavivaa kwenye mikono, makacha. Haleluya! Hii ilikuwa ni miungu migeni, wakaiondoa pamoja na hereni, wakampa Yakobo hiyo miungu migeni. Yakobo akaifukia chini ya mwaloni, chini ya mti, wakashika njia. Hata wale wenyeji hawakuweza kuwafuatia. Kwa nini? Kwa kuwa uhalali wa kuwafuatia ulikuwa umeondolewa, miungu ile ilikuwa imeondolewa. Maana yake unapovaa hereni, unapovaa cheni, unapovaa bangili, unapovaa pete ya namna yoyote, hiyo ni miungu migeni ambayo waliitoa kule Babeli, wakaiga tabia zao, wakachukua na wenyewe wakawa wanafanya kama matendo yao, lakini Mungu ilikuwa vinamghadhibisha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inaitwa miungu migeni. Kwa hiyo unapovaa hereni, unapovaa cheni, unapovaa pete, unapovaa bangili, hiyo ni miungu migeni unayo, na ni mlango mkubwa wa mateso. Ndoa nyingi zinateswa kwa sababu ya pete. Hakuna kwenye Biblia mahali tulipoagizwa ndoa ifungwe kwa pete, hakuna. Nitakusomea maandiko ambayo wengi wanasema kwamba mbona Rebeka aliveshwa pete, mbona yule kijakazi mwana mpotevu aliveshwa pete. Nisikilize, nitakusomea hayo maandiko ambayo watumishi wa Mungu wanasimama nayo kuhalalisha pete, watu wavae pete, kuhalalisha hereni, kuhalalisha cheni. Lakini nakwambia hii ni dhambi. Sasa kama umezoea kuambiwa tu acha dhambi, acha dhambi, wengi dhambi zenyewe hawazijui. Dhambi zimeandikwa ndani ya Biblia. Sasa ninakwambia acha dhambi ya kuvaa pete, kuvaa cheni, kuvaa hereni, hizo ni dhambi. Tumetoa Babeli, maisha ya Babeli tumeyaleta kanisani leo. Tumeutoa ulimwengu, tumeuleta kanisani leo. Haleluya! Ila hakuna mahali tulipoelezwa kwamba ndoa ifungwe kwa pete, lakini tunaona Mungu anasema alichokiunganisha Bwana mwanadamu na asikitenganishe. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hakuna mahali tulipoambiwa ndoa itafungwa kwa agano la pete, hakuna. Nitakusomea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma ile Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 16 mpaka ule wa 17 imeandikwa, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndio nyinyi. Unaona kwamba wewe ni hekalu la Mungu, ila shetani anataka ile hekalu la Mungu uliharibu, na Mungu anasema atakayeliharibu, ambao ndio mwili wako huu, ukiliharibu ile hekalu, Mungu atamharibu mtu huyu. Unajiharibuje? Unajiharibu kwa kuvaa hivi vitu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu Cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14 mstari ule wa kwanza na ule wa pili imeandikwa, ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu, msijitoje miili yenu wala msijifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili ya aliyekufa. Ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu, msijitoje miili yenu, msijitoboe miili yenu. Maana yake hata kuvaa heleni ni makosa mbele za Mungu. Kutoboa, neno la Mungu linakataza msijitoboe. Haleluya. Sasa Babeli kule ndio walikuwa wana utaratibu wa kumpa Mungu Baali ibada kwa kutoboa masikio, wanatoboa masikio, wanatoboa ulimi, wanatoboa, wanajikatakata, wanajikatakata. Ilikuwa ndio utamaduni wa kuiabudu ile miungu yao. Ndio maana hata wakati ule wa Eliya alipokuwa akishindana na wale manabii, haleluya, unaona wale manabii walikuwa wanajikatakata kumpa Mungu wao ibada, wanajikatakata, wanajitoboa toboa, haleluya, damu zinawatoka. Lakini Mungu hakuyataka hayo tuyafanye sisi taifa lililo takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa chanzo cha hivi vito, heleni, pete, chanzo chake ni kule Misri. Hii ilikuwa ni miungu ya kule Misri ambayo waliitumia hii miungu kwa ajili ya kumwabudu Mungu Baali. Huyu Mungu Baali ilikuwa uwezo ukamfukizia uvumba, uwezo ukampa ibada bila kujipamba na hivyo vito. Lazima ujipambe na heleni, cheni, bangili. Hivi vitu ndivyo vilikuwa unampa Mungu ibada, Mungu Baali, kwa hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata ukisoma kile kitabu cha Hosea, Hosea sura ile ya 2 na ule mstari wa 13 imeandikwa, nami nitawaadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali, kwa sababu ya siku za Mabaali aliyowafukizia uvumba hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake na kwa vito, asema Bwana. Unaona, walikuwa wanamfukizia uvumba huyu Baali, lakini kwa kujipamba kwa pete masikioni na kwa vito. Maana yake cheni, bangili, heleni, hivi vitu pete, walikuwa wakijipamba hivi, ndipo wanakwenda kumfukizia uvumba Baali, kumpa ibada Baali. Baali alikuwa anapokea ibada ukiwa umeambatanishwa na hivyo vitu vito mwilini ambavyo Mungu alivikataza visivaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wana wa Israeli walikatazwa, walionywa sana, lakini hawakusikia, hawakusikia. Sasa ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 17 kuanzia ule mstari wa 12, soma hapo uone. Mungu anawaonya, lakini wana wa Israeli wanakuwa wana shingo ngumu. Mungu aliwaonya, alisema wakatumikia sanamu ambazo Bwana aliwakataza akasema, msitende jambo hili. Pamoja na hayo, Bwana aliwashuhudia Israeli na Yuda kwa kinywa cha kila nabii na cha kila mwonaji akisema, geukeni na kuziacha njia zenu mbaya, mkazishike amri zangu na hukumu zangu, sawasawa na ile sheria yote niliyowaamuru baba zenu, nikawapelekea kwa kinywa cha nabii cha manabii watumishi wangu. Walakini hawakutaka kusikia, bali walifanya shingo zao kuwa ngumu kama shingo za baba zao, wasiomwamini Bwana Mungu wao, wakazikataa sheria zake na agano lake alilolifanya na baba zao na shuhuda zake alizowashuhudia. Wakafuata ubatili, wakawa ubatili, nao wakaandamana na mataifa waliowazunguka. Unaona, ambao Bwana alikuwa amewaagiza wasitende kwa mfano wao. Wakaziacha amri zote za Bwana Mungu wao, wakajifanyizia sanamu za kusubu, yaani ndama mbili, wakafanya na Ashera, wakaliabudu jeshi lote la mbinguni, wakamtumikia Baali. Huyu Baali anatumikiwa kwa kufanyiwa sanamu.
Haleluya! Unaona, wanafanya sanamu za kusubu, walikuwa wakitengeneza vitu wakivivaa, ndipo wanamwazimisha na kumpa ibada Bahali. Kwa hiyo wewe uliyevaa pete ya ndoa, unayevaa hereni, unayevaa cheni, unampa ibada Mungu Bahali, ambaye sasa huyu Mungu alikuwa ni Mungu akiabudiwa kule Misri, lakini Mungu hakutuagiza sisi tutende sawasawa na matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikuonyeshe kwamba haya yalianzia kule Babeli, kule Misri. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 41, ukianzia mstari ule wa 41 mpaka ule wa 42, imeandikwa, Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Unaona, huyu Farao ambaye huyu Farao alikuwa ni mfalme wa Misri, ndiye alikuwa akiwakilisha miungu ya Misri. Farao, haleluya, anamtia pete. Kulikuwa kuna pete kule Misri. Pete hizi walikuwa wanavaa wafalme kwa ajili ya mihuri. Hata mfalme Ahasuero unaona alikuwa na pete na yeye ya muhuri. Kwa hiyo walikuwa wanavaa pete, lakini ni pete za muhuri. Kwa hiyo wanaweka muhuri. Unaona, anaitoa hiyo pete, wanamvika nani? Yusufu. Kumbuka Yusufu ni miongoni mwa watoto 12 wa Yakobo, ndio wana wa Israeli hao. Mataifa 12 akiwemo Yusufu. Anaveshwa pete, manake miungu ile ya Misri anaveshwa yeye. Kwa hiyo anaanza kutenda na yeye kama Misri walivyotenda. Anaveshwa pete, anawekewa na mkufu shingoni. Sawa, eh? Maana yake ulikuwa ni utaratibu wa kule Misri. Tayari anaanza kuwekewa sasa huyu mtoto wa Yakobo. Unaona? Kwa hiyo tayari tabia za Misri, tabia za Babeli zinaanza kupandikizwa kwa wana wa Israeli, zinaanza kuwekwa. Mwishowe wana wa Israeli wakawa wanatenda kama wana wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sasa ndio maana watu wamekuwa na shingo ngumu, hivi vitu kuviacha vimekuwa ni vigumu. Ndoa leo zinafungwa kanisani kwa pete. Ukimuuliza mchungaji, wapi Mungu aliposema tufunge ndoa kwa pete? Hakuna. Sasa vimeingiaje kanisani? Kwa sababu kinachotuongoza ni neno la Mungu. Nje ya neno la Mungu, maana yake shetani ndo anasimamia hivyo vitu, na hapo kuna hukumu, kuna hukumu. Sasa watu hawapendi kusikia maneno ya Mungu ya kweli, na huwa hawapendi. Haleluya, hawapendi kuambiwa ukweli, watu hawataki kuambiwa kwa habari ya dhambi, watu hawataki. Wanataka tuwahubirie tu maneno laini, maneno yadanganyayo, kama kwenye Isaya sura 30 ilivyoandikwa. Msitoe unabii. Ukifungua kile kitabu cha Isaya sura 30 kuanzia mstari wa 9 na wa 10 imeandikwa, kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana, wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Ndiyo watu wanataka leo. Umwambie mtu pokea chumvi, pokea ni maji, pokea siyo magari, pokea nini. Hivi vitu havitakusaidia ndugu. Unapaswa kujitakasa, kwa maana hivi vitu ni uchafu umewekwa kwenye mwili. Haleluya! Nisikilize, unapokufa vitu vyote ulivyovivaa kwenye mwili wako na mwili wa roho unakuwa navyo, pete, hereni, cheni, bangili, hivi vitu vyote vya miungu unavyovivaa, ukifa mwili unazikwa, lakini mwili wa roho unachukua mwili wa nje ulivyovaa. Haleluya! Unakuwa navyo, pete unakuwa nazo, kila kitu unakuwa navyo, haviondoki kwako. Shetani anakuwa amefanikiwa kukuangamiza wewe, kukupeleka kwenye moto na unashindwa kuingia mbinguni. Mbinguni ni kutakatifu, huwezi ukaingia na hivyo vitu. Sasa ni bora nikwambie ukweli, uyajue haya, uyaache uwe salama, kwa sababu mwisho wa siku utakufa.
Lakini pete, hereni, cheni, bangili zitakuwa sababu ya wewe kwenda kwenye moto, kwa sababu hakuna agizo hilo kwenye Biblia, bali Mungu alitukemea sana sana, ila wengi wanataka kuambiwa maneno laini, maneno yadanganyayo. Sasa mimi nataka nikwambie ukweli, kuvaa pete ya ndoa ni dhambi. Hakuna pete ya ndoa. Haleluya. Na kwanza kwenye Biblia humu hakuna mahali ambapo tuliambiwa kidole hiki ndio kiwe kidole cha pete ya ndoa. Nani aliyekuambia na kwa maelekezo gani? Hakuna. Haleluya. Wanasema kwamba Rebeka aliveshwa pete. Nataka tukasome. Wengi wanatafsiri uongo, wanatafsiri vibaya. Wanasema Rebeka aliveshwa pete kidoleni. Hakuveshwa pete kidoleni. Nataka twende tukasome. Haleluya. Twende tukasome kitabu kile cha Mwanzo. Hili ndio andiko ambalo watumishi wa Mungu huwa wanalitumia. Wanalitumia andiko hili, kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 24. Tuanzie mstari wa 29 mpaka wa 30. Imeandikwa, na Rebeka alikuwa na kaka, jina lake Labani. Labani akatoka mbio kumwendea yule mtu kisimani. Ikawa alipoiona ile pete na vikuku mikononi mwa nduguye, akasikia maneno ya Rebeka nduguye akisema, hivyo ndivyo alivyoniambia mtu huyo. Basi akamjia mtu yule, na tazama, amesimama karibu na ngamia kisimani. Unaona, huyu Labani anakwenda anamuona mdogo wake ameveshwa nini? Pete. Haleluya, na vikuku. Sasa hii pete ni pete gani? Kwa sababu hereni nazo zilikuwa zinaitwa pete. Chochote cha duara kilikuwa kinaitwa pete. Utakuja kuigundua hii pete huku 40 mstari ule wa 47. Huyu mtu anaeleza sasa amemvesha nini. Maana hapa imeandikwa tu aliveshwa pete na vikuku. Pete na vikuku mikononi. Pete gani? Hapa 47 ndio anasema hivi, kisha nikamuuliza nikasema, ubinti wa nani wewe? Naye akasema, mimi ni binti Bethueli mwana wa Nahori, Milka aliyemzalia. Nami nikamtia hazama puani mwake na vikuku mikononi mwake. Akamtia hazama, pete ya azama, maana yake ilikuwa ni pete ya puani. Pete ya azama, hii ilikuwa ni pete. Unaona, anasema alimtia azama na vikuku mikononi. Kule anasema akamweka pete, akamvesha pete na vikuku. Lakini huku ndo anakuja kufafanua ni pete gani sasa. Ni pete ya azama, maana yake ilikuwa inaveshwa puani. Kwa hiyo aliwekewa pete puani na vikuku wapi? Mikononi. Sasa haya yaliyofanyika hapa sio kwamba sisi ndio tuige kwa sababu waliveshwa hivyo vitu. Hapana, hawakumbuka walikuwa bado wanatenda sawasawa na tabia za Misri. Haleluya. Yako mambo kadha wa kadha kwenye Biblia Mungu alikuwa anatujulisha namna udhaifu mbalimbali. Unamwona Suleimani. Suleimani alioa wanawake 700 na masuria 300. Kwa hiyo na sisi tufanye vile. Nuhu, tunaona Lutu, watoto wake Lutu wanampa ulevi, wanampa vileo, wanazini naye. Haleluya. Tunamwona Ibrahim. Ibrahim Mungu anamwahidi kwamba nitakupa mtoto, lakini baadaye mke wake anamshawishi, nenda ukatembea na kijakazi. Anaenda kutembea na kijakazi. Kwa hiyo kuna vitu viliandikwa humu ili sisi tujifunze, sio kwamba na sisi tutende hivyo kwa sababu wao walifanya hivyo. Hapana. Kwa hiyo unaona Mungu amekataza hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo unaona ilikuwa ni pete ya azama puani, sio pete iliveshwa kidoleni. Hakuna kwenye Biblia ndoa ilifungwa kwa pete, hakuna. Hakuna kwenye Biblia. Unaona miungu hii ilikuwa ikiabudiwa kule Babeli, walikuwa wakivaa hizo cheni. Kwa hiyo leo unapoona hizi rozari, watu wanavaa rozari, wanavaa hizi cheni za aina zote, mapambo yote ya vito, chanzo chake ni kule Babeli. Sasa kama kweli unataka kwenda mbinguni, Mungu akupe neema ya kusikia neno hili na ubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watumishi wa Mungu wanasema kwamba Mungu haangalii mwili, Angalii mwili, Mungu angalii mwili, Mungu anaangalia moyo. Nisikilize, mwili wako dhambi inapandwa kwenye huu mwili. Mwili wako ukichafuliwa, roho yako imechafuliwa, huingii mbinguni. Wanapanda dhambi kwenye huu mwili. Ndio maana neno la Mungu linasema wachafu wote hawataurithi ufalme wa mbinguni. Sasa wachafu ni wakina nani? Ngoja nikusomee uone wachafu. Ukisoma ile Wakorinto wa pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza imeandikwa, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Unaona, kuna uchafu wa mwili na uchafu wa roho. Sasa uchafu wa mwili unapandwa kwenye mwili. Shetani anachafua mwili kwa kupitia haya mamiungu, hereni, cheni, bangili. Hivi vitu, vito hivi kuvivaa mwilini ni makosa. Unapovivaa maanake umelichafua hekalu la Bwana. Unaona, kuna uchafu wa mwili na uchafu wa roho. Sasa ukiwa uchafu wa mwili huwezi ukawa mtakatifu, maanake huwezi ukatimiza. Anasema huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Huwezi ukatimiza utakatifu na una pete. Nitakupa ushuhuda Mungu alichonionyesha mimi. Haleluya. Ukisoma pia Warumi sura ile ya 12 mstari wa kwanza imeandikwa, basi ndugu zangu na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu. Mwili, unaona, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mwili wako huu unapaswa kumpa Mungu ibada kwa kupitia mwili, ni dhabihu iliyo hai. Sasa mtu akikwambia Mungu angalii mwili, huyo anakuangamiza na anakuandaa wewe kwa ajili ya kukupeleka kuzimu. Sasa Mungu aliwakataza wana wa Israeli kwa habari ya vyombo hivi vya uzuri. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 33, sura ile ya 33 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6 imeandikwa, Bwana akanena na Musa, haya ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta kwa wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahim na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Muhiti na Mperizi na Muhivi na Myebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua nitakalo watenda. Wanaambiwa wavue vyombo vya uzuri, wavue hereni, wavue shanga, wavue pete, wavue vikuku, wavue azama, wavue vipini. Wengine wanatoboa mpaka ulimi. Wengine wanatoboa mpaka kwenye kitovu, wanaweka vyuma mwilini. Mungu anasema waondoe hivyo vyombo vyao vya uzuri. Kwa hiyo mapambo yote ni dhambi mbele za Mungu. Mapambo yote hayo mapambo unampa Mungu Baali ibada kwa kupitia hayo mapambo. Lakini pia ukisoma Isaya hapa anataja mpaka pete za vidoleni, anataja pete zote kwenye kile kitabu cha Isaya, kwenye kile kitabu cha Isaya. Fungua kitabu chako kile cha Isaya sura ile ya 3. Isaya sura ya 3 kuanzia mstari wa 16 imeandikwa, Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaa na kuliza njuga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na mafulungu na kaya zao Na pete za masikioni ndio hizo hereni, na vikuku na taji zao na dusumari. Na dusumari. Anasema tena na pete. Unaona imeandikwa tu na pete, na pete, na pete imewekwa mkato. Hizi ni pete zote zinazovaliwa kwenye vidole, ziwe pete za mihuri walizokuwa wanavaa kule Babeli, ziwe pete za ndoa, ziwe pete za uchumba, ziwe pete sijui za biashara, sijui pete za bahati, pete za aina yoyote, iwe pete ya Bikira Maria. Kuna wengine wanavaa pete za Bikira Maria kwamba unampa Bikira Maria ibada. Hakuna pete ya Bikira Maria. Hivyo vyote ni miungu migeni, na hapo ukifa utazuiliwa kwenda mbinguni kwa sababu ya hivyo vitu, kwa sababu ni dhambi. Na mimi nakutajia hizi ni dhambi. Kama ulikuwa hujui hivyo vitu ni dhambi. Wewe ambaye umevaa pete ya ndoa, kwamba ndoa inawakilishwa na hiyo pete, wako wanandoa wanazini na wana pete, hiyo sio kielelezo cha kwamba Mungu aliagiza tuvae hivyo vitu. Ni makosa mbele za Mungu. Tumechukua miungu ya Babeli ambapo neno la Mungu linakataza. Sasa hili ndio neno la Mungu. Maanake ukienda kinyume na neno la Mungu huwezi ukaingia mbinguni. Sasa elewa kitu kimoja, pete inaweza kukuzuilia kuingia mbinguni. Pete tu unaidharau wewe, iko siku utashindwa kuingia mbinguni kwa sababu ya pete. Na ndio maana hata mtumishi wa Mungu Aston Adambaya katika ushuhuda wake anasema alimuona mtu anaungua kwenye moto na pete ipo kidoleni. Anamwona ana pete ipo kidoleni, anateketea kwenye moto. Pete. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, anasema na pete, na pete, na azama, na mavazi ya sikukuu, na debwani, na shali, na vifuka, na vioo vidogo, na kitani nzuri, na vilemba, na utaji. Anasema hata itakuwa ya kuwa baada ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, badala ya mishipi kamba, badala ya nywele zilizosuka vizuri upaa. Maanake hivi vitu vyote ni makosa mbele za Mungu. Wewe unajiona umependeza, lakini mbele za Mungu ni machukizo. Kwa hiyo wote, na hapa pia anasema na vibweta vya marashi na mafulungu na vitambi na vibweta vya marashi. Hizi ndiyo perfume. Mnaopakaza perfume, perfume walikuwa wanapaka mfu, walikuwa wanapaka watu waliokufa kwenye Biblia. Au marashi alikuwa anapakwa wapi? Madhabahuni, kwenye vyombo vya madhabahu. Lakini watu walikuwa wajipaki hivyo vitu. Sasa hivi vitu vyote ni ufalme wa baharini. Unapojipaka marashi, kumbuka majini umeyakaribisha nyumbani kwako. Kwa hiyo endelea kusikiliza maneno haya ya uzima ili uwe salama, uyaache hayo yote ambayo Mungu hataki uyafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivyo nataka nikupe ushuhuda. Nakumbuka kipindi fulani, kipindi nafundisha kwa habari ya pete, Mungu aliponifundisha kwa habari ya pete, kwa kuwa mimi na mke wangu tulifunga ndoa tukiwa na pete. Haleluya. Lakini siku moja mke wangu anafua, akaitoa pete ile ya ndoa na ile pete ya send off ile ya uchumba akatoa, akawa ameweka pembeni, anafua. Kipindi anafua, anakuja kushangaa zile pete hazioni. Hapo tumeokoka. Tumeokoka. Pete zile hazioni. Akaniambia, mume wangu, mbona pete nilikuwa nafua hapa zimepotea ghafla tu pap. Nikasema hey. Sasa tukaona, lakini hapo hapo ndipo Mungu akaja akatufundisha. Na hata mimi pete yangu iliyokuwa nimeivaa nikaiondoa na kuomba toba na rehema. Hata watoto wangu niliwatoboa masikio, nikaomba toba na rehema mbele za Mungu arehemu, kwa maana nilitenda dhambi kwa kuwatoboa masikio, na kwa kuwa neno la Mungu linakataza hata kutoboa masikio. Sasa nikawa naendelea kuwafundisha watu. Kuna mtumishi mmoja nilikuwa naye, mchungaji mmoja. Yeye kipindi namueleza kwa habari ya pete akawa ananiambia, hamna bwana mtumishi wa Mungu, hamna, hamna. Hamna bwana, haya mambo sio, hamna, hamna. Haleluya. Sasa siku moja Mungu sasa akawa ameniletea maono. Ameniletea maono, nikajiona tumekusanywa wachungaji. Tumekusanywa wachungaji, tumepandishwa madhabahuni. Tulipopandishwa madhabahuni, yani tumekaa huku. Alafu kuna mchungaji ambaye atuongoza wachungaji wote. Yeye amesimama kule anatoa maelekezo. Sisi tumesimama.
Wote tumejipanga kwa safu, ni wachungaji wote. Mimi nilikuwa nimevaa kanzu yangu nyeupe safi, nimetulia pale. Na yule mchungaji ambaye alikuwa ananibeza, anakataa kuhusiana na pete, naye alikuwa yuko pale. Yeye alikuwa anaendelea kuvaa pete. Sasa kipindi tuko pale, yule mchungaji ambaye anatuongoza sisi yuko kule mbele, anatuelekeza. Sasa nikaona yule mwenzangu akatoa, akawa ana pete mkononi, akaitoa pete yake mfukoni, alikuwa hajaivaa, ameitoa pete mfukoni, akawa amesogea mbele, anamuuliza swali yule mchungaji huku ameivaa ile pete. Akasema sasa kipindi anatoka katika ulimwengu wa roho, nikawa naelewa kwamba huyu anataka kushtakia kile ambacho mimi nilikuwa namwambia kwamba kuvaa pete ni dhambi. Nikawa naona anasema eti mchungaji, kajitokeza pale mbele, kasema eti mchungaji, maana kuna mchungaji anasema kuvaa pete, kuvaa hii pete, unaona hii pete hii eti ni dhambi. Wewe unasemaje mchungaji? Aliposema vile tu yule mchungaji kule mbele akasema marufuku kuvaa pete kwenye madhabahu yangu, marufuku. Unaona majibu aliyopewa, marufuku. Ndipo baadaye nikaja nikamwangalia, nikajua kumbe yule mchungaji ni Yesu Kristo mwenyewe, maana ndiye mchungaji mkuu anayetuongoza sisi wote. Akamwambia marufuku kuvaa pete kwenye madhabahu yangu. Aliposema tu madhabahu yangu, nikagundua huyu ni Yesu Kristo mwenyewe. Pale moja kwa moja nikawa nimepata ufahamu na nikaletewa andiko hili Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 20 mpaka wa 21. Imeandikwa, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele. Amina. Unaona, mchungaji mkuu ni Yesu Kristo. Ndio maana sisi tulikuwa wachungaji, lakini yeye alikuwa anatuchunga pale wachungaji wote. Kwa hiyo akamwambia marufuku kuvaa pete kwenye madhabahu yangu. Ndio maana hapa kanisani, wewe mchungaji unayesikiliza, kama unapata neema au Mungu amekupa neema ya kuyasikia maneno haya, acha kuvaa pete na unapanda madhabahuni. Na ukifika kanisa takatifu la Yesu Kristo hapa, kama una pete kidoleni, hatutakukaribisha madhabahuni. Hata kama uwe na cheo kiasi gani, utaishia kule chini. Hapa madhabahuni hutoweza kusimama na pete, kwa kuwa Mungu mwenyewe alinishuhudia akasema, marufuku kupanda na pete madhabahuni pangu. Nikamuona yule mchungaji ameichukua pete yake ile, ameitoa kidoleni, ameificha tena, ameirudisha tena mfukoni, ametoka kwa aibu, akaenda kukaa, akawa ananiangalia. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Lakini pia nitakuwekea ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu ambaye yeye ameshuhudia, na nitakuwekea meseji yake hapo uisome. Anasema alikuwa anamwombea mtu, kuna mtu alikuwa anamwombea, yule mtu alipandisha mapepo. Baada ya kumwombea, mapepo yakaanza kuongea kwamba wewe huwezi ukatutoa sisi, kwa kuwa tumekuunganisha kuzimu kwa kupitia hiyo pete ya ndoa. Unaona? Kwa hiyo akashangaa, pepo linasema wewe huwezi ukatutoa sisi kwa kuwa wewe mwenyewe tumekuunganisha kuzimu kwa kupitia hiyo pete ya ndoa. Ushuhuda huo hapo wa message na uweka hapo uusome, ambao aliuandika kwenye peji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo cheni, hereni, bangili, hivi vito, wengine wanaweka meno, wanabandika sijui urembo kwenye meno. Watu sasa hivi wamefikia mbali sana, wamefikia mbali sana. Kwa hiyo hii yote ni miungu migeni. Nirudie kile kitabu cha Hosea sura ile ya 2 mstari wa 13, anasema nami nitawaadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali. Kuna hukumu siku za Mabaali waliowafukizia uvumba hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake na kwa vito Asema Bwana, na kwa vito. Maana yake hapa vinatajwa vito, Baali huyu alikuwa akiabudiwa na hivi vitu. Kwa hiyo kwenye Biblia hakuna mahali tulipoambiwa tuvae pete za ndoa, pete za uchumba, hereni, bangili au urembo wa namna yoyote. Mungu amevikataa hivi vitu. Lakini pia utaniuliza, utasema mbona yule mwana mpotevu alipoonekana kwa baba yake aliveshwa pete kidoleni? Maana kuna mchungaji alisema, mtumishi wa Mungu, nikampa ujumbe kuhusiana na mtumishi wa Mungu, pete unayoivaa sio mapenzi ya Mungu. Akaniambia hamna, mbona yule mwana mpotevu aliveshwa pete? Sasa mwana mpotevu aliveshwa pete kwa sababu ya kuonekana kwake, na wewe hiyo pete umeveshwa, ulipotelea wapi? Haya, hiyo ni pete ya ndoa umevaa, inahusiana nini na mwana mpotevu? Haleluya! Kwa hiyo pete kwenye Biblia ni dhambi. Sasa lazima nikwambie dhambi na kutajia hizi dhambi. Nilikutajia dhambi kipindi kilichopita, leo nakutajia dhambi ya kuvaa pete, hereni, cheni, shanga, vikuku, rozari. Hivi vitu mimi pia Mungu alinionya navyo, na sasa hivi sivai, wala ndoa ninazofungisha hapa kanisani. Ndoa tumefungisha hapa ndoa karibia 10, hakuna mahali tulipofungisha ndoa kwa pete. Haleluya! Na hakuna kwenye Biblia mahali tulipoambiwa ndoa ifungwe kwa pete. Haleluya! Kwa hiyo wewe sasa unaweza ukaamua, nimekupa somo hili. Elewa kitu kimoja, wachungaji leo wamechukua hii ni kama kanuni ambayo Mungu aliiweka. Ndoa yoyote lazima ifungwe kwa pete. Hata mtu akisema kwamba mimi sitaki kufungishwa ndoa kwa pete, nakwambia basi katafute kanisa lingine. Sasa unamuuliza wapi tulipoagizwa kwenye Biblia tufunge ndoa kwa pete? Hakuna. Haya mambo yamekujaje kanisani? Hawana pa kusema. Hii yalitokea huko Misri. Kwa hiyo Mungu anakutaka ujue hizi dhambi ili uwe salama. Vua hizo pete, teketeza kwa moto, ondoa hizo hereni, ondoa hizo cheni, ondoa hizo rozari. Hakuna mahali tulipoambiwa kwenye Biblia tuvae rozari, hamna. Ni miungu migeni, hakuna. Unapaswa ubaki kama ambavyo Mungu anataka. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, bali shetani anakuchafua kwa kukuambatanisha na hivyo vitu. Amina. Bwana Yesu azidi kukubariki, nami niombe pamoja na wewe. Bwana Yesu, asante kwa neema yako na kwa upendo wako. Baba, nimesema kile ulichoniagiza niseme mbele ya watu wako, nao wamepata kusikia ukweli wa neno lako. Dhambi ya kuvaa pete, hereni, cheni, bangili na vito mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo ninaomba umsaidie aweze kuvuka, kwa maana miungu imeshikilia maisha yake, hata kukamata moyo wake, ili asiamini haya maneno ya uzima. Baba, ninaomba neema yako na damu yako inyunyizwe ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Kifungo cha pete, kifungo cha hereni, kifungo cha cheni, kifungo cha shanga, kifungo chochote cha vito na kivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kipasua kwa jina la Yesu Kristo. Mungu bahari, ninampiga na kumng'oa kwenye maisha yako, ninamng'oa Yezebeli kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, bali ninaachilia neema na uweza wa Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa neema yako, asante Bwana Yesu kwa upendo wako. Sifa, heshima na utukufu unastahili wewe, nami ninambariki katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana Mwokozi wetu iwe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Amen.